Naona tumezungumza sana. Nikikuangalia kwanza, yaani upo mashallah, unavutia, unapendeza, una kila kitu. Kwa nini usikubali?
Hapana, hapana shehe, siwezi. Ona, yaani check jinsi unavyofanya. Hapana, siwezi kuwa na wewe.
Ni sawa, lakini na mke wangu. Lakini hata wewe sina kuoa mke wa pili. Kwani kuna tatizo gani? Unajua nikwambie kitu kimoja Biswaumu. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Mwanamke ambaye umependeza, eh? Kwanza umejistiri. Na mimi nataka wanawake wa design kama ya kwako. Mwanamke ambaye anajistiri, anapendeza. Sasa kwa nini usiwe karibu yangu, eh? Mimi ni ustazi mkubwa. Eh? Shemanyuka. Sasa wewe kwa nini unakataa?
Shehe, una mke. Naangalia sasa hivi tupo kipindi gani? Tupo mwezi gani huu shehe? Tena hapa mazingira haya. Hapana, sitaki hizo habari.
Asalamu alaykum shehe.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nipo katika kumpa darasa. Na ukiangalia sasa hivi tupo katika mwezi mtukufu, kwa hiyo tunajitahidi kuwalingania Waislamu wenzetu. Na ukicheki hawa ni mabinti wazuri wanaonekana, kwa nini tusiwalinganie ili waweze kupata wanaume waliokuwa sahihi? Kwa hiyo shehe, nipo katika kutoa darasa bwana.
Mwenyezi Mungu hajatufundisha hivyo shekhe. Eh? Wewe ni shekhe mkubwa hapa, tunakutegemea. Leo unakuja kufanya vitendo kama hivi. Eh? Mwenyezi Mungu ametupa muda miezi mingapi ya kufanya upumbavu tu. Tunashindwa kuheshimu mwezi mmoja. Ni siku 30.
Ni kweli shehe.
Inna lillahi wa inna lillahi wa rajiun. Huu ni msiba mkubwa huu.
Bisomo.
Eh? Shekhe, tunapokwenda sipo tuheshimu mwezi huu, ni mwezi mkubwa. Eh? Hebu angalia shekhe, miezi mingapi watu hapa wanafanya vitu vya kipumbavu. Mwezi mmoja tunashindwa kustahimili. Inna lillahi wa inna lillahi wa rajiun. Huu ni msiba mkubwa sana. Bana, haya inshallah bana.
Hawa vijana siwaelewielewi, wananichanganya sana, hawaeleweki kabisa. Sasa unajua, katika vijana wangu wote ni kijana ninayekuamini sana, lakini hawa vijana wenzio siwaamini. Kwa hiyo cha msingi kuwa makini nao na ujitahidi kuwaelekeza inavyotakiwa. Na kingine kikubwa zaidi, ninataka umfuatilie huyu kijana alioingia hapa kijijini. Huyu kijana alioingia hapa kijijini, huyu anayejifanya shehe, huyu anaweza akatuharibia mipango mingi sana. Hivyo sasa, fuatilia moja hadi moja ili tujue tunafanyaje, sababu akishaingia katika anga zetu tafeli. Kwa hiyo fuatilia kwa makini na kuamini, fuatilia kwa makini ili tujue tunafanyaje. Umenielewa? Unajua mimi na wewe tumetoka mbali sana. Ninakuamini unafanya kazi vizuri. Sasa usiniangushe. Na katika upelelezi, peleleza kwa chini sana ili asijue kwamba nini kinaendelea. Umenielewa? Umenielewa? Naomba ufanye hivyo na uniletee majibu yaliyokuwa yako sahihi. Hapo sasa tutajua tunafanyaje, kwa sababu anachimbua chimbua sana mambo mengi sana. Sasa huyu anaweza akatuletea shida, akatuharibia mtandao wetu yote. Kwa hiyo nakuaminia, fanya kazi vizuri na uniletee majibu yako sahihi. Umeelewa? Fanya kazi vizuri. Nakuamini sana kijana wangu.
Tunu, nisikilize mjukuu wangu. Tunamwona kijana anayezunguka zunguka hapa kijijini hapa anajifanya shehe. Sasa huyu nataka nitafute njia za kumtafuta ili tuwe karibu, tujue undani wake. Na katika kuwa ukaribu, wewe uwe karibu naye ili awe mpenzi wako.
Bibi, mimi nimekuelewa. Ila sasa nitawezaje kufanya hivi?
Kwa nini?
Je, nguvu zangu zitanisaidia kwa kufanya hichi kitu?
Utakosaje nguvu na kati mimi nipo? Hakuna kushindwa, kwa sababu ukawa ukijua. Kwanza naomba nikwambie neno la ziada kwamba ujue mikoba yote wewe unaijua. Mimi hata kama nikilala usingizi wa mauti, wewe ndio utakayebeba mikoba yangu. Itakushinda nini? Fanya hivyo ili tujue njia za kumvuta na sisi na kumpiga vibaya kabisa, ili tummalize kabisa. Wewe jifanye tu kama mpenzi wake, unajibebesha bebesha, unajibebesha bebesha, atakukubali tu, naingiza kwenye mambo yetu. Umeelewa? Nakuaminia.
Ila mimi nitawezaje kufanya hivyo bibi lakini?
Sasa ujiamini.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sasa Bi Sauda, tunaendelea tulipoishia. Alif, B,
Alif, B,
T.
T.
Kabla hatujaendelea, unajua dada yako anafanya kitu kizuri sana kukuleta kwa Ustazi Manyuka. Watu wengi sana wanasahau kuwapambania ndugu zao au familia yao kupata elimu ahela. Unajua elimu ahela ni elimu nzuri sana kuliko watu wanavyofikiria. Watu wengi wamejikita sana katika elimu dunia, wanasahau kama kuna kesho. Kwa hiyo dada yako amefanya kitu kizuri sana kukuleta kwa Ustazi Manyuka, na mimi nitajitahidi kukufundisha uijue zaidi, uijue zaidi elimu ahela na faida zake. Kuna kama una...
Kuna nini?
Usiwe na wasiwasi, uko na Ustazi Manyuka. Kwa hiyo alafu hem, tuangalie nyota. Lete mkono tuone nyota yako. Mimi ni ustazi.
We Saida. Saida.
Dada. Saida ina mdogo wao.
Unafanya kitu gani?
Natia udhu dada.
Uzu ndo nini? Yaani unanimalizia maji, unaniongezea bili, unanipa madeni ambayo ya ajabu ajabu. Kuswali kuswali unaswali nini wewe? Eh? Unasambi gani mpaka uswali? Kuswali wazee. Wewe. Wewe, Saida unanitafuta. Saida unanitafuta. Sihitaji kukuona ukifanya chochote hapa.
Dada, dada subiri, dada, namalizia tu hapa mara moja dada.
Acha ya maji. Acha ya maji. Kuswali utaifanya wewe. Wako swala gani uliokuwa nayo haswa? Unanipa madeni ya ajabu ajabu tu hapa, eti natia uzu nikaswali ukaswali nini? Unamswalia maiti humu ndani au unanichulia? Afu unanichulia wewe.
Dada.
Wewe nakuona tu saa 11 nimelala, unaninamia, unaniinukia. Unaninama sitaki. Nishakwambia. Ole wako nikuone sasa. Swala gani? Shenzi nini?
E Mwenyezi Mungu, msamehe dada yangu. Ye hajui kabisa anachokitenda. Mungu, naomba umkumbushe ili aweze kukurudia wewe. Sipendi kabisa jinsi alivyo. Mungu wangu, ninakuomba kwa ajili ya dada yangu, nibadilishie tafadhali.
Mimi narudi nakuta unakula. Na huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hivyo ni haki kweli?
Sasa mume wangu, cha ajabu hapo ni nini? Cha ajabu ni kwamba wewe umeenda msikitini au cha ajabu umerudi umenikuta mimi nakula. Alafu mimi tumbo lilikuwa linaniuma, nikaona nimeshindwa kuvumilia nile.
Kumbuka wewe ni mke wa Imamu Aliwazali Makunduchi. Unakaa hadharani kama hivi unakula, unaifundisha nini jamii? Na kingine nilishakwambia, huu sasa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, hayo manywele yako fumua, manywele bado unayo. Hivyo jamii unaifundisha nini? Au uone kama unanidhalilisha mimi kama mimi mume wako?
Hivi mbona mume wangu unapenda tugombane na huo Uislamu? Mara ngapi nimekuambia mimi siwezi ya maadili ya Kiislamu? Haya, hapo unaanza tena kwenye nywele zangu. Tangu juzi nywele zangu zinahusu nini na Uislamu? Kwani Uislamu ndio umenioa mimi au wewe? Hayo maadili ya Kiislamu unayojua mimi siyawezi.
Uislamu huwezi, utashindwa kuweza vipi Uislamu mke wangu, na hajakuwa mimi mume wako ni Muislamu na wewe Muislamu, tumeuana katika maadili ya Kiislamu, lazima tuende katika maadili ya Kiislamu. Kwa nini unasema Uislamu huwezi? Kwani sisi tumeoana ndoa gani kama sio ndoa ya Kiislamu? Umenielewa? Naomba uje ndani. Wewe binti, unatakiwa ujistiri. Wewe ni binti, ni mtoto wa kike, na sitoshe tupo katika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo unaona umevaa katika mavazi hayo, unaona upo katika maadili mema. Unaifundisha nini jamii? Mimi ndani ya miezi mingapi watu wanafanya mambo ya kishenzi, watu wanafanya fursa, unashindwa kuvumilia muda mwezi mmoja tu, siku 30. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ni msiba mkubwa huu. Unashindwa kuvumilia muda mwezi mmoja.
Nisikilize we baba. Maisha yangu mimi wewe hayakuhusu. Haya ndo maisha yangu. Huyu ndo Zuena ambaye mnamuona. Siwezi kuigiza, siwezi kupretend maisha yangu. Sijali mwezi wa Ramadhani, sijali mwezi wa kawaida. Ninachojisikia kufanya hakuna atakayenizuia. Wewe nani?
Ni kweli ustazi, kwa sababu ukiangalia huyu ni binti mzuri sana, eh? Lakini anakubali kuonyesha maungo yake ya mwili, eh? Ingekuwa amevaa nguo za kujistiri, nguo ambazo zinaonyesha maadili ya Kiislamu, ingependeza vizuri kabisa.
Nisikilize. Wewe si una familia wewe? Si una mke? Elimisha familia yako, mwelimishe mke wako. Na ukiona haitoshi, pita kila nyumba hapa kijijini, toa darasa, sijui ndo mnasema, sijui ndo dawa, sijui ndo nini. Mwenyezi Mungu atakupokelea. Alafu kingine, mimi si nimekunywa divai. Hii ni divai bwana, ambayo imeruhusiwa kote kote. Sasa kosa langu mimi lipi? Niko sawa? Au kama umenielewa bwana mkubwa, sema tunaingia kichakani, nakupa starehe, unanilipa, napita hivi. Sasa hasira zangu naenda kumalizia kwa bwanangu mmoja hapo mbele, hapo mbele. Sasa nyinyi hapa mimi mnanipotezea muda, nitakosa hela. Hii ndo kazi yangu inaoniweka mjini, mbwa nyie.
Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni msiba mkubwa sana huu. Alhamdulillah rabbil alamin. Mwenyezi Mungu mfanyie wepesi yule binti atoke katika moto huu aliokuwa nao au gharikaria aliyokuwa nayo, limrudishe katika hali ya kawaida, maana kiubinadamu yule anakuwa sio binadamu. Allahu akbar. Sheikh, umeziona habari zile?
Nimeziona shehe, habari mbaya sana.
Allahu akbar. Haya, tuelekee tukatoe darasa basi. Alhamdulillah.